Una familia
Nayo.
ambayo ni
Naye mke na watoto wawili.
una mke na watoto wawili. Hebu nikuulize swali moja. Kwa mfano, umeshika handbag ya mke wako, umefungua, umekuta kuna boksi la condom. Boksi la condom zinakuwepo condom tatu, lakini condom ulipofungua ile boksi kuna condom mbili, moja haipo. Hebu niambie utachukua hatua zipi? Labda
Hapo unaweza ukauliza tu moja ambayo siiona.
moja hujaiona, kwa hiyo zile tatu umalizika nazo.
Hapo sababu gani? Sio ina maana ile si kwa sababu ya kinga, lakini
Wewe hujawahi kutumia naye hata siku moja.
huja kutumiana siku moja. Hapo utakuwa uaminifu ni mdogo hapo.
Sawa, uaminifu si ni mdogo. Utachukua hatua zipi sasa?
Kwa hapo ibidi uangalie, uulize tu kwanza kwamba mbona maisha yamekuwa namna hii, au sio bwana? Kama kuna kondomu ambazo mara mimi si kuzitumia, na hii hali imeanza lini, imebadilikaje? Kiasi huwezi ukachukua sheria mkononi.
Sawa, yote hayo ushajieleza, yote hayo ushaeleza, lakini umejiridhisha kwamba zile kondom wewe hazikuhusu, lakini zipo kwenye handbag ya mke wako. Ndio nataka tufahamu utachukua hatua zipi?
Hapo utachukua kwanza, utapeleleza kwanza, uulize kwamba zimepatikana vipi katika hii mbegi, au sio bwana? Kinachofuatia hapo ni kuchukua maamuzi mengine kama unaamua
Hayo maamuzi ndio nataka niyafahamu, maamuzi gani?
hayo hayo, kama unaweza ukaamua kumwacha tu kama umeshindwa ku
Utaamua kumwacha. Unataka kumwacha kwa sababu umekuta nini box la condom kwenye handbag ya mkeo?
yes, sasa inakuwa ashakosa uaminifu. Kama maana labda ndio kazi yake, ashaamua kujiingiza kwenye masuala ambayo hayaeleweki, au sio bwana? Ile kwa changamoto.
Haya, sawa. Sasa na yeye siku ameamua kufua nguo zako katika mkono mfukoni, kakuta kuna boksi la condom, lakini zile condom ziko mbili, moja hayupo. Yeye naye achukue hatua zipi?
Haya sasa ndio atakayefikiria.
Wewe sasa umsemee.
Hapo ni changamoto.
Hapo changamoto. Haya brother, habari yako bwana?